Chagua upande mwingine wajue kwamba walikosea na wanatakiwa kuja kwetu, si ndio? Ndio. Leo leo leo
Leo kivumbi na jasho.
Twende!
Leo leo ndo leo. Leo kivumbi na jasho.
Tena.
Leo leo ndo leo. Leo kivumbi na jasho.
Kuna watu watakuja kwenye upande wetu. Huu ni uongozi wa Young Africans na sisi tumetumwa na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said Ali akituambia tuje kwa wanafunzi tuambie kwamba anawapenda sana, lakini licha ya kuwapenda anawahitaji katika jimba la Benjamin Mkapa. Nisiwe mzungumzaji sana. Hii ni idara ya habari na mawasiliano kutoka Yanga, lakini tupo na mkurugenzi wa matawi na wanachama Haji Mfikirwa, bosi wetu huyu sisi mashabiki na wanachama. Kwa nini nakwambia idara bora kabisa? Sisi tumekuja pia na mtu kutoka kitengo cha idara ya habari ambaye ni mkuu wa digital Priva Abiudi Shayo. Ndio idara pekee inaongozwa na vijana jamani. Namkaribisha hapa Priva Abiudi Shayo aje kuwasalimia kisha akaribishe uongozi. Mpo tayari kumsikia Ali Kamwe? Ndio. Mpo tayari kumsikia Mfikirwa? Basi Mchaga, njoo mkaribishe Ali Kamwe. Mchaga ambaye ameuza gari amenunua simu. Njoo hapa Priva Dinyo. Makofi kwa Priva Dinyo.
Daima mbele, daima mbele. Au mna sapu nini? Eh? Sapu zinawaumiza kichwa, sio? Nenda akafanye mtihani kwa kujiamini, maela atasahihi. Bwana, nimefurahi sana kukutana na nyie. Ni matumaini yangu kwamba mpo salama, si ndio? Mambo mambo. Bwana, kuna mwanafunzi mmoja kidogo. Kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Makolo Madunduka, mnamjua? Eh? Jina lake la kwanza ni Makolo, la pili ni nani? Hilo ndo jina la ukoo. Jina la baba yake ni Mkia. Sasa huyu bwana alikuwa anasoma masomo manne. Sisi chuo ambacho nilichosoma, ukiwa na masomo manne ukafeli ume disco, si ndio? Au hapa ni tofauti? Ndio hivyo hivyo. Huyo alisoma somo moja linaitwa ligi kuu. Amekeri. Akasoma somo lingine linaitwa kafu hilo. Sisi watu wa sheria tunasoma kuna masomo yanaitwa international law. Kwa hiyo ile ni somo fulani hivi la kimataifa. Hilo nalo incomplete. Hakumaliza. Akaenda Mapinduzi. Nalo ni somo ambalo linahusiana na masuala ya Tanzania, Tanganyika na Zanzibar. Hilo nalo amesapu. Kuna somo lingine la FA. Hilo nalo amekeri. Huyo kiujumla amefanya nini? Kwa hiyo Makolo Madunduka amefanya nini? GPA unasema ni 1.8 eh? Ambayo hata ukifanya lolote hauwezi kutoboa, si ndio? Sisi tuna A ya shirikisho, makofi. Tuna A ya ligi kuu, makofi. Tuna A ya FA, hiyo tunaenda kuifuata, makofi na yenyewe. Mapinduzi tulimwachia ndugu yetu wa Zanzibar, sio mbaya, si ndio? Huko nako tuna B. Alafu nimekumbushwa hapa kuna probation, mnahitaji zile pre nini mnahitaji zile mnazoanza shule zile kabla kuanza kusoma. Nini si mnaita zile? Form 1 hata pre form 1 sio mnazitaga zile. Si ndio? Unapitishwa kwenye majengo, unaambiwa hili ni jengo la wapi lile, unajua? Unataje? Orientation course. Hakutokea kabisa.
Kwa hiyo kaingia shule jikoni anajua ni darasani, ndio kilichomtokea Makolo. Jamani, tuwapongeze viongozi wa klabu yetu kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Kabla ya hapo mimi nilikuwa mwanafunzi kama nyie, miaka 5 6 nyuma iliyopita ukiniambia ningekuja kuzungukwa na wanafunzi wenzangu kama hivi, ningesema ni uongo. Kwa hiyo hata wewe kuna ndoto kubwa ambayo pia unayo. Inawezekana ukaja ukawa rais wa Yanga, unawezekana ukaja ukawa rais wa nchi hii. Kwa hiyo you have a dream kama ambavyo sisi tunafanya nini? Tuna ndoto. Kwa hiyo hapo nimewapa inspiration kidogo, si ndio jamani? Usiogope, mnaambia si mkija mtaani hakuna ajira, ajira zipo. Ni wewe tu akatengeneza mazingira yako. Kama ambavyo watu ambao hawakutupa nafasi Yanga wakasema imeishia, wao ndo wameishia pale. Sisi bado tunafanya nini? Kwa hiyo usiogope. Sasa hii inspiration nayo hapa ina gharama zake. Gharama zake bana ni kuwaomba sana mchezo unaokuja mje pale uwanjani. Wangapi watakuja uwanjani? Kama kuna mtu hajanyosha mkono mpige kwenzi, Mayele atalipa. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba wote tutafanya nini? Atakaye baki nyumbani huyo ni ndugu yake na Makolo. Kwa hiyo ninawaombeni sana muweze kufika uwanjani. Haijalishi hata kama hizi tiketi hautopewa. Kwanza shabiki anayeipenda klabu yake, hizi tiketi za kupewa ni kama sehemu tu ya kuhamasishana. Lakini mimi naamini vijana hapa wengi mna bumu, si ndio? Hamna bumu. Lakini mpo vizuri, navyoona mpo vizuri. Alafu nafikiri hata hamkustahili bumu. Maana mmenawiri, mmependeza, maisha yanafanya nini? Kwa hiyo naamini kwa shilingi 5,000 unaweza ukanunua tiketi kama hautopata leo. Lakini niwaombe sana siku ya mchezo mje uwanjani. Luato amegusia hapa kuhusu wimbo. Nataka turudie tena. Mkono wa kulia juu wote. Ambaye hatonyosha piga kwenzi. Tunyoshe mkono juu. Tunajua da kuna joto. Kwa hiyo usiogope excuse kwamba hujaoga. Wewe nyoosha tu mkono juu. Tunaenda huku kushoto kulia, kushoto kulia. Haya twende. Leo leo ndio leo, leo kivumbi na jasho. Twende. Sasa nataka nitoe competition kidogo ili kwenye hizi tiketi tutoe privilege. Wadada wako wangapi? Naomba nyosheeni mikono juu. Wadada. Mpo wachache. Nilitaka wadada waimbe lakini naona mtawaonea. Naona mtawaonea. Hivyo hivyo mliopo nitategemea kupata kuona dada wengi. Afu dada hichi chuo wakati wanachagua selection waga walimu wanaangalia gani? Bwana nimkaribishe sasa Bwana Haji Mfikirwa aweze kuwasalimia kidogo, awaambie ni kitu gani kimetuleta hapa. Najua asilimia kubwa wote hapa mna smartphone, si ndio? Si mna smartphone? Najua bumu ulivyoingia tu ulitenga kidogo ukaenda ukanunua simu, si ndio? Ni matumaini yangu kila ambaye yuko hapa ana application ya Yanga. Hapo mtihani eti hizi kadi tutoe kwa kuangalia mtu mwenye application ya Yanga sijui. Si tuangalie mnayo hamna? Kuna dada ana download pale. Kwa hiyo ni matumaini yangu pia wengi wetu hapa tuta download application ya Yanga. Unajua sisi ambao tumeaminiwa ni vijana wenzenu. Tunapokuja maeneo haya tukawasisitiza kufanya jambo halafu hamfanyi, manake mnafanya sema vijana tulijua hawezi kutoboa hawa. Kwa hiyo nyie pia mnajitengenezea nafasi mbaya baadaye ya kutokuaminiwa kama hamtusapoti sisi vijana wenzenu, si ndio? Kwa hiyo ni matumaini yangu tunavyoambia kuhusu application mtatimiza huo wajibu, kwa sababu wewe unaipenda, najua una Snapchat sijui una nini. Ni muhimu vile vile ukawa na application ya Yanga. Kama huna application ya Yanga, wewe ni mhujumu uchumi wa Yanga. Rudia, kama huna application wewe ni nani?
Mbona mmesema taratibu? Kama wewe huna, wewe ni nani? Asante Bwana Haji, karibu uongee na marafiki zetu hawa.
Daima mbele. Mbona sauti zimekuwa chache? Daima mbele. Asanteni sana. Wakati naingia hapa nikakumbuka stori moja wakati nasoma UD. Nikiri tu kusema kwamba historia yangu na chuo hiki sio nzuri sana. Hii nadhani mara yangu ya tatu kuingia humu ndani. Sio kitu cha kujivunia sana. Sio kitu cha kujivunia sana. Lakini mara ya kwanza naingia hapa tulikuwa tunakimbia kujificha mgomo wa wanafunzi. Tumekianzisha huko UD, tukapigwa mabomu, kwa nikapata refuge hapo. Nilijificha chooni, kuna choo maeneo fulani hivi hapo. Kwa hiyo mlinipa hifadhi, nawashukuru kwa hilo. Mara ya pili sikumbuki hata nilifuata nini hapo. Wale waliosoma Kibo wanaweza kuwa wanaelewa. Leo mara ya tatu. Nadhani leo nitakuwa nimeleta jambo zuri tu. Binafsi niwashukuru sana wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ardhi kwa kutenga muda wenu na kuja kutusikiliza. Mimi naamini kabisa miongoni mwa vyuo ambavyo vina masomo magumu na mazito ni hapa. Ukiangalia hawa jamaa unaona tu integrations zinapita pita vichwani. Sisi ambao tulisoma technical school kuna zile kutafuta area under the curve, si vitu gani, Simpson's rule na vitu kama hivyo. Hawa jamaa wanasoma shule ngumu sana, lakini wameacha muda, wametenga muda kuja kutusikiliza. Tunawashukuru sana kwa hilo. Lakini pia niushukuru uongozi wa serikali ya wanafunzi, lakini uongozi wa chuo kwa ujumla. Pamoja na ubize wenu na ugumu wa shule, lakini wako very proactive. Very proactive. Tumewasiliana kwa muda mfupi sana na wameweza kulifanikisha jambo hili. Kwa hiyo tuwapigie makofi. Hii inaonyesha kwamba miundombinu yetu ya nchi iko katika mikono salama. Mnaweza kujenga madaraja kwa ghafla sana. Hongereni. Lakini sisi kama klabu ya Yanga ambayo ni taasisi ya michezo Tanzania, ni klabu ambayo inakuwa tangu ilipoanzishwa miaka 80 na kadhaa iliyopita mpaka sasa hivi ni klabu ambayo inakuwa. Ni taasisi ambayo inahusisha wana michezo kwa maana wachezaji. Tuna timu kadhaa, tuna timu mbili za vijana, timu moja ya wanawake na timu moja senior. Lakini inahusisha wataalamu mbalimbali ambao ni makocha, wataalamu wa viungo, tuna madaktari, lakini pia tuna management, uongozi ambao unaongozwa na rais wetu engineer mwenzenu Hersi Said Ali. Kwa hiyo ziko fursa mbalimbali kwenye klabu yetu. Ukikosa kwenye kucheza unaweza kuwa kwenye technical bench. Ukikosa kwenye technical bench unaweza kuwa kwenye management. Hii ni fursa ya kila Mtanzania ambaye anaipenda klabu ya Yanga, na nyie ikiwa miongoni mwenu. Lakini ukuaji wa klabu hii unahusisha pia Watanzania wengi katika sekta mbalimbali, kwa maana ya wanachama, mashabiki na wapenzi. Na katika moja ya programu ambazo tunajisifia kabisa ni kuanzishwa kwa programu ya usajili kwa njia ya kidigitali kwa wanachama na mashabiki wa klabu. Kila mwanayanga ana fursa ya kuwa mshabiki na mwanachama rasmi. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwashawishi na kuwasihi kwamba tuchangamkie fursa hii.
Kuwa mshabiki ni rahisi sana. Unalipa ada ya shilingi 12,000 kwa mwaka, unapata kadi rasmi, unakuwa kwenye database ya washabiki. Kuwa mwanachama ni shilingi 24,000 kwa mwaka, unapata kadi ya kuwa mwanachama. Ukiwa mwanachama, manake ushaingia kwenye familia kubwa ya Yanga, unaweza kuchagua au pia kuchaguliwa kuwa kiongozi au mfanyakazi wa Yanga. Fursa ambazo zipo ndani ya Yanga kwa maana kwenye management, sharti lake tu ni kwamba lazima uwe mwana Yanga. Kazi za Yanga zinafanywa na wana Yanga. Kwa miongoni mwenu, siku zijazo katika harakati za maisha unaweza ukajikuta kwamba una fursa pia ya wewe kuwa katika management ya klabu ya Yanga. Niwaambie tu ni option nzuri. Umeona afisa habari wetu pale kapiga suti matata, ukimwangalia sura yake ya bashasha inaonyesha kabisa kwamba yuko sehemu salama, yuko sehemu salama. Kijana pale mtanashati, anatabasamu mzuri, juzi juzi katoka kununua gari, inaonyesha yuko sehemu salama. Kwa hiyo wewe usijali, unaweza kuwa ni architect, unaweza kuwa ni QS, unaweza kuwa engineer, lakini pia ukapata ikawa Yanga ni sehemu ya nini, ya kufanya kazi na kupata maisha. Kamba. Sharti lake tuwe nini? Mwana Yanga. Na unaweza kuwa mwana Yanga aidha kuwa mshabiki au kuwa mwanachama. Sisi wanafunzi maisha yetu tunayajua, lakini siamini kwamba ukitenga shilingi 12,000 kwa mwaka utakuwa umeharibu maisha yako. Kwa hiyo pia na washawishi. Klabu ya Yanga ina program za kusogea katika vyuo, tukiamini kabisa kwamba vyuoni kuna wasomi. Yale maendeleo ya klabu yanategemea mawazo yenu, yanategemea brain zenu. Kwa kuanzisha tawi hapa na nyie mkawa sehemu ya jumuiya na jamii ya klabu ya Yanga, klabu itavuna sio tu kwa ada zenu, lakini itavuna kwa fikra zenu, kwa maandiko yenu, kwa mawazo yenu ambayo yataipeleka klabu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hivi karibuni, siku si nyingi hapo mbeleni, klabu ina mpango madhubuti kabisa ambao unakaribia kukamilika wa ujenzi wa uwanja wetu pale katika eneo letu la klabu Jangwani. Uwanja ule ukijengwa, manake pale sehemu kubwa itakuwa inahusisha nini? Civil engineering, inahusisha mambo ya umeme, masurveyors na nini, na nyie ndio wenyewe kabisa katika eneo hilo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ambapo mahusiano haya ya klabu kwa maana ya taasisi na nyie kama wasomi hususan katika fani hii yanaweza kuwa yakahuishwa vizuri zaidi tukiwa na tawi letu rasmi hapa, kwa sababu matawi haya kazi yake ni kufanyaje? Moja ya shughuli yake ni kusaidia maendeleo ya klabu. Kwa hiyo pamoja na ujio wetu wa leo wa kuhamasishana na kuwataka na kuwashawishi tuje kwenye mchezo wa mechi wa fainali siku ya Jumapili, lakini hili la kuanzisha tawi hapa ni jambo la msingi sana, na tusilichukulie kwa maana kama ni jambo jepesi. Jumapili itapita, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tutaenda, tutacheza, tutapata ushindi, tunaamini hivyo. Lakini nini mwendelezo wa mahusiano ya Yanga na Chuo Kikuu cha Ardhi baada ya hapo? Kwa hiyo nawaachia kama wanafunzi kupitia uongozi wenu wa chuo katika serikali zenu za wanafunzi, tungefurahi mtuite siku nyingine kuja kuzindua tawi la wanafunzi hapa. Naamini uongozi wa chuo kwa maana ya serikali ile ya chuo inaruhusu kuwa na jumuiya kama hizo katika jamii ya wanafunzi wanaoishi, na sisi tutawapa msaada wa karibu tuhakikishe kwamba tunafanikiwa sote kwa pamoja. Lakini kwa kumalizia, kabla sijamkaribisha msemaji, Jumapili tunaenda kuweka historia. Tunataka kila mwana Yanga awe sehemu ya historia hiyo, na kwa kuwa hapa sisi tuko karibu kabisa na uwanjani, Basi tungependa kwamba na nyie muwe sehemu ya historia hiyo. Kucheza mechi ya fainali sio jambo jepesi. Inaweza kupita miaka mingi sana fursa hii isijitokeze tena. Kwa hiyo wewe usikose, usitamani kuwa sio sehemu ya historia hiyo. Tamani kuwa sehemu ya historia hiyo. Na kwenye kulitambua hilo, uongozi wa klabu ukaamua tufike hapa siku ya leo na tutawaletea zawadi kidogo ambayo itawawezesha kuweza kuwa sehemu ya mchezo huo. Haitatosheleza peke yake kwa sababu itabidi pia msafiri kutoka hapa kwenda uwanjani, mtaweza kujiorganize wenyewe, lakini kile kikubwa cha kuwezesha kwenda uwanjani siku ya leo kwa waliohudhuria hapa, basi afisa habari wetu ataifanya kazi hiyo ya kuwapatia tiketi za kwenda kwenye mechi ya Jumapili. Mbona mshangilie? Au mna mitihani Jumapili? Na pepa. Kwa hiyo hilo ndio kubwa lilotuleta hapa siku ya leo, lakini yale ambayo nimetangulia kuyasema hapo awali ni ya msingi sana, na ningependa kupitia uongozi wa wanafunzi wa chuoni hapa mlifanyie kazi ili tukitoka hapa tuanzishe mahusiano mazuri kati ya klabu ya Yanga na chuo cha ardhi hapa Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo, nawashukuru kwa kunisikiliza na niwaombe tena muendelee kuiombea timu yenu iweze kufanya vizuri, tuweze kupata ubingwa huo, na nimkaribishe brother hapa Ali Kamwe aweze kuwasalimia, kuzungumza na nyie, na yeye sasa ndo atakuwa na utaratibu mzuri wa namna gani ambapo tiketi hizi zinaweza kugaiwa kwa hadhira hilo iliyokuwepo hapa na kuona namna gani ambapo siku ya Jumapili mnakuwa sehemu ya kuenda kuweka historia katika nchi yetu hii. Asanteni sana.
Daima mbele, daima mbele. Sasa nina masikitiko kidogo hapa. Hawa watu walioandaa huu mfumo wa kamera wamenilazimisha nitazame sura ngumu mbele, wakati kimsingi ilibidi nitazame, lakini inabidi nitazame kwa sababu nimefanikiwa ndugu zangu. Kwa heshima kubwa ningeanza kutoa pongezi kwa uongozi wa serikali ya wanafunzi ya chuo cha ardhi. Mengi mazuri yamezungumza mkurugenzi wetu hapa wanachama, akieleza namna ambavyo tulitoa taarifa muda chache, lakini mkarespond vizuri kabisa kutupokea na kutukaribisha kwenye kituo hichi. Kwa hiyo asanteni sana ndugu zanguni, na klabu ya Young Africans imethamini na itakumbuka hichi ambacho mmekifanya. Jambo la pili, mkurugenzi hapa alikuwa anazungumzia, katumia maneno mengi sana kuelezea kwamba Yanga itakuja kufungua tawi hapa. Katumia maneno mengi. Mimi nataka nitumie maneno machache ku highlight haya maneno mengi ambayo mkurugenzi ameelezea. Najua focus ya watu wengi ipo kwenye ticket, lakini ukweli mchungu ambao inabidi niwaambie, yako maisha mengine mengi ya kuishi baada ya hizi dakika 90. Na hayo maisha mengine ya kuishi baada ya dakika 90 ndiyo ambayo anakwenda kujibu swali la waandishi ambao wakituuliza sana kutoka siku ya Jumatatu. Kwa nini mmechagua hamasa hii kuifanya vyuoni? Kwa nini mnapeleka tiketi hizi kwenye vyuo? Hii ni mara ya kwanza ndugu yangu timu kuja hapa, si ndio? Kuna timu ishawahi kuja hapa? Na waje kufanya nini? Eti maana yangu ni kwamba nilikuwa nazungumza na viongozi ndani pale, nikawaambia nchi yetu yenyewe inasema sisi vijana wa taifa Nchi yetu inasema hivyo, vijana wa taifa. Kwa nini sisi Yanga tusianze kutengeneza Yanga ya kesho kupitia vijana? Kwa sisi Yanga tunajua thamani ya vijana kama ambavyo nchi yetu inatambua thamani ya vijana. Lakini sio vijana tu, vijana wasomi. Hii Yanga leo hii inaongozwa na mhandisi mwenzenu. Mungu anaweza akamjalia uhai akafika labda miaka 80 90, inshallah Mungu akimjalia. Kifika pale kwenye 90 pale, tutataka tutafute engineer mwingine aisogeze mbele Young Africans. Engineer Hersi pengine atachukua taji la Confederation, atachukua taji la Afrika. Lakini Mungu anaweza akasaidia mbele huko tukampata engineer mwingine hapa akaenda kuipa Yanga ubingwa wa klabu bingwa ya dunia. Anaweza akatoka kwenu. Kwa hiyo kama club tunatambua faida ya vijana wasomi kwenye nchi hii, na tukasema safari hii tuje tuzungumze na nyie na tuwaambie dhamira ya dhati ambayo club tuko nayo. Sasa huo ni upande wa club kunufaika na nyie wasomi. Mtu mmoja mwenye akili anaweza akauliza, "He, na sisi wasomi tunanufaikaje?" Si ndio bwana? Wasomi ni kazi yao ni kuargue. Yaani hakuna msomi ambaye hataki hoja, lazima msomi akukaribishe kwenye hoja. Sasa huko uhalisia mmoja, ndugu zangu, ili ufanikiwe haijalishi wewe umesoma wapi. Maisha yetu sasa hivi, ili ufanikiwe lazima uangalie network yako, watu wanao. Msomi mmoja aliwahi kusema, your network is your network. Yaani utajiri wako wewe ni watu wako wanaokufanyaje. Tukimaliza hapa chuo miaka miwili, mitatu, minne, mitano tutakayojaliwa kukaa hapa, tutatoka na vitu vyetu hapa, tutatafuta ile bahasha yetu maarufu ya kaki, tutajaza vitu vyetu. Kama dunia imeendelea sana, tutaanza kutuma CV zetu kwenye makampuni mbalimbali. Tukiona hazijibiwi, tutaomba nauli, tutatia bahasha zetu hapa, tutakwenda huko maofisini. Yote hiyo tunaangalia kutafuta maisha yetu baada ya vyuo, si ndio bwana? Sasa Yanga inaweza kukupa network gani wewe kama msomi? Sisi Yanga sasa hivi, hii nawapa na mkurugenzi utalinda tukirudi ofisini. Sisi Yanga sasa hivi tuna mfadhili anaitwa Ghalib Said Mohamed. Huenda ikakuchukua muda mrefu kukutana naye hivi kwenye maisha ya kawaida, lakini mtu ambaye anamiliki zaidi ya makampuni 1000, ambayo makampuni 1000 yanatoa ajira zaidi ya vijana milioni ambao ni wasomi kama sisi, si ndio bwana? Sasa huyu mtu wewe utampata wapi? Na bahati mbaya Ghalib bwana hata Instagram hana. Tuseme umvizie vizie kule DM, hana akaunti ya Instagram, hana akaunti ya Facebook. Yeye yupo na hela tu. Ndio mtu ukishakuwa hela huna mambo mengi. Yeye ana hela tu. Yeye ana akaunti za hela tu. Hizi akaunti za kina official official nani hana. Maana angeweza kuwa na official Ghalib Said Mohamed, hana. Yeye ana hela tu. Sisi tunahitaji hela zake. Tunataka atupe riziki zetu kupitia kwenye maofisi yake. Sasa wewe ukijaliwa kuwa mwanachama wa Yanga hapa, maana yake umejisogeza kwa karibu zaidi kukutana na mtu ambaye ungestahili kukutana naye, na huo ndio uhalisia. Kuna siku tutakuja hapa na engineer atakuja na Ghalib kutembelea tawi hapa, pengine itakuwa ndio fursa yao kipekee ya kimaisha kukutana naye, kumwambia. Na mazungumzo ya mpira tofauti na mazungumzo ya kiofisi. Ukutana naye mmepiga jezi wote hapa, mnazungumza vizuri kwa kirefu, kuliko ukaenda kule umepiga suti yeye kapiga kanzu kidogo pale inachukua hapo, kwa mchanganye lugha pale, kizungu kidogo na nini. Lakini ukivaa jezi hapo ni Kiswahili mnazungumza, mzee bana, mimi na cheti changu licha ya uyanga wangu hapa, kuna jambo unisaidie. Sasa hiyo ndiyo network na hiyo ndiyo power ya maisha ambayo tunaitafuta. Na hicho ndio kitu ambacho sisi kama vijana wenzenu kwenye taasisi hii tukaona ni cha msingi sana kuja kukutana na nyie na kuwaeleza kwamba future ya Young Africans ipo kwenu na club inawahitaji nyie kwa ajili ya kuendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya ndani na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba baada ya leo ujio mwingine mkurugenzi akija, tutapata wanachama wengi kutoka kwenye chuo hichi cha ardhi. Si ndio bwana? Si ndio? Bahati mbaya hivi vikao ni vya wazi, Wale ambao wamesema ndugu yangu Priva nao wapo hapa. Hatuna lengo la kuwabagua, tuna lengo la kuwaonyesha hatua kubwa ambazo klabu ya Yanga inapiga kwenye kuiangalia kesho yetu. Baada ya kuzungumza hayo, Jumapili ndugu zangu, tunakwenda kwenye mchezo muhimu wa kihistoria. Sio kwa klabu yetu, mchezo muhimu wa kihistoria kwenye mpira wetu. Tunakwenda kucheza fainali ya kombe la CAF dhidi ya Usma kutoka Algeria. Tulipanga hapa tutoe tiketi 300. Lakini kwa sababu ya uungwana ambao viongozi wametuonyesha, lakini pia mwitikio mkubwa ambao mmetuonyesha nyie kuja kutusikiliza, mmeacha shughuli zenu zote na kuja kutusikiliza, mkurugenzi kaniambia tutoe tiketi zote 500. Hilo nilitegemea. Hilo la baada ya kutangaza idadi manunguniko kwanza nilitegemea. Shekhe ameshaanza kupanga na safari. Taondokea wapi mwanangu? Tutawakabidhi tiketi 500 za kwenda kushuhudia mchezo wa fainali wa CAF. Ndugu zanguni, tutakaojaliwa kusafiri kwenda Algeria, tutajitahidi kuwaonyesha hili kwa vitendo. Tiketi moja ya mchezo wa fainali, hasa ukiwa unapigwa kwenye nchi za kaskazini, kiingilio cha chini ni $100. Yaani tiketi rahisi kabisa ni dola 100, ni 240,000 sasa hivi. Ndio kiingilio cha chini kuona fainali ya CAF. Lakini Tanzania, kwa sababu tunaye kiongozi wetu mwenye mapenzi makubwa na sekta ya michezo, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye alinunua tiketi 5,000 kwa ajili ya Watanzania kwenda kuona hii fainali. Lakini pia ameungwa mkono na wadau tofauti tofauti kwenye kuhakikisha Watanzania wanakwenda kushuhudia mchezo huu. Leo tulikutana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, na yeye akaguswa akaongeza tiketi 1,000. Yako makampuni mbalimbali yameendelea kununua tiketi kwa ajili ya Watanzania kwenda kuona mchezo huu. Lengo sio kwamba wanaipenda sana Yanga. Lengo ni kwamba wanataka sekta yetu ya michezo ifanye vizuri kimataifa. Na ndiyo maana tunataka watu wengi waende Benjamin Mkapa wakashangilie na timu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ni matumaini yangu baada ya hizi tiketi tukishazipata tutakuja kwa wingi Benjamin Mkapa, si ndio? Sijui kuhusu utaratibu wa kuzigawa zitakuwaje, atatusaidia hapa waziri. Hili pia nilitegemea kwamba hamumwamini waziri wenu, si ndio? Semeni hamumwamini. Mnamwamini? Sio. Tugawane hapa hapa, wagawe baadaye. Hamwamini. Mheshimiwa Waziri, kama ulipita kwenye cheo chako kwa kura, bila shaka matokeo yanayofuata unayajua tayari. Sisi tungetamani watu wote mliokuja hapa twende Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kama utagawa watu watatosha, tuwasiliane, tutaongeza mzigo. Swala la hapa bado mnao la hapa hapa. Sasa hii ndio shida wasomi ambao tuko nao nchi hii. Mwanzo nimezungumza kitu kizuri kabisa kuhusu maisha yetu. Ingia huku anatupigia kelele huyu. Gawa tiketi tuondoke. Wewe kesho yetu unaijua wewe. Tutajitahidi jamani kuongeza idadi ya tiketi wote ambao tunaipenda kwanza Yanga, na ili waziri ulizingatie. Watu wanaoipenda Yanga ambao tuna taarifa Yanga ikiwa inacheza hapa, mnajitafuta kwenye TV za hapa kuangalia mechi za Yanga, hao ndio vipaumbele. Wape tiketi watu hao.
Hawajui pia? Yeye mwenyewe angaliaje? Sawa. Sawa, sawa, sawa. Sawa. Mheshimiwa Waziri, hili jambo naona kila nikijaribu kutetea wananchi Sasa huyu anajaribu kunishawishi tena kwa sauti ndogo, kaka tupe hapa hapa tu. Basi mwalimu yupo hapa. Hebu mshauri. Sawa, sasa bana. Sawa. Bana, hapa nimepewa option mbili. Option ya kwanza imezungumza kuhusu ustaarabu wenu. Option ya pili imezungumza kuhusu ustaarabu wa waziri. Sasa nianze na ipi? Ya kwenu. Ya kwenu amesema hawa watu kama wangeweza kupanga mistari alafu tukawapa lingekuwa jambo zuri, lakini ana wasiwasi kwamba haya pia tuiache. Basi nafikiri tuko live hapa kupitia Azam TV. Tusingependa kuwachukulia muda wao mwingi sana. Waende. Tutoe shukrani zetu za dhati kwa serikali ya wanafunzi wa hapa, lakini pia ndugu yangu Boniface, rafiki yangu, unaweza kushangaa mtu mzima anakuwaje urafiki na mtoto, ndio hizo network hizo. Tunashukuru sana ndugu zangu, tunashukuru pia na wanafunzi ambao mmekusanyika hapa kutusikiliza. Baada ya live hii, naamini utaratibu wa kugawa tiketi utafata ili wenzetu waandishi au Azam TV waweze kuendelea na ratiba nyingine, si ndio? Sawa, basi kwa haya machache niseme asanteni sana, lakini ningetamani kumchagua mwana Yanga mmoja aje azungumze kwa ajili ya wanafunzi. Huyu bwana amekuja hapa na amejitambulisha yeye ni mwenyekiti. Ni kweli? Mwenyekiti wa nini sasa huyu?
Mwenyekiti wa Yanga hapa Ardhi University.
Makofi mengi kwa mwenyekiti bwana. Sasa hebu ngoja kwanza. Viva. Mkurugenzi, nige shilingi 50,000. Sio kwamba nampa. Sio kwamba nampa. Huyu ni mwenyekiti wetu. Huyu anatuwakilisha sisi Yanga hapa Ardhi, si ndio bwana? Sasa mwenyekiti, mimi kama msemaji wa Yanga natamani wakati mwingine tukija mwenyekiti awe na jezi ya kimataifa. Ndio maana nataka nimpe hichi kiasi mwenyekiti akanunue jezi ya kimataifa. Si sawa? Si sawa? Mpe na nauli. Jezi bwana zimeshuka bei, sasa hivi ni shilingi 40,000, lakini shilingi 50,000 hiyo 10,000 ni ya nauli. Sawa mwenyekiti? Basi karibu bwana uzungumze kwa niaba.
Habari za jioni nyote. Mimi kwa majina naitwa Laurent Tumsime, nasoma mwaka wa 4 PFM. Mimi ndo natambulika kama mwenyekiti wa Yanga. Mwenyekiti wa mashabiki wa Yanga hapa chuo. Kwenye vibanda vyote wananifahamu. Najua mnanifahamu. Na tukio kubwa ambalo hamtakuja kunisahau wale ndugu zake Makolo Madunduka ni ile siku mtu anakufa 3-1 pale Taifa. Hiyo siku najua hamtakuja kunisahau nyie wengine. Nilifanya jambo kubwa. Kwa hiyo sasa mimi kama shabiki wa Yanga napenda kuwahimiza wenzangu kwamba naam. Siku ile yani nilikera watu hasa wale ambao tulikuwa tunapenda kuangalia mpira pale ba mpya pale. Watu walikereka, wengine wakaondoka dakika ya 30 wakaondoka zao. Kwa sababu ngoja nisiendelee. Kwa hiyo nahimiza jamani, Jumapili twendeni uwanjani, twende na vibe lile. Yani hapa naona wameandika uwezo wa kumfunga Mwarabu tunao. Tuna morali, uwezo na uzoefu wa kumfunga Mwarabu. Yes, why not us? Tukutane kwa Mkapa. Mimi hapo napenda tungerekebisha kwa sababu kusema tumfunge Mwarabu ni kama vile yani tumweka tu yani tumfunge tumkande Mwarabu. Ndio inavyotakiwa. Mwarabu afe. Jamani, asanteni sana, asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti, asante sana. Haya, pumzike bwana. Makofi mengi kwa mwenyekiti bwana. Bwana, karibu.
Asante sana.
Ni nani wewe?
Kwa majina naitwa Innocent Joseph, ni shabiki wa Yanga tangia nazaliwa. Nashukuru kufika hapa.
Sawa. Una ni katibu eh? Mbona tetemeka shehe? Sawa. Huyu ni mwenyekiti msaidizi, si ndio? Na mmempitisha wote. Kwa hiyo naye tumtafutie jezi mpya huyu. Sawa. Ya msimu ujao eh? Watu wamekataa mwanangu. Sasa sisi bado tunafurahi sana namna ambavyo mnaiwakilisha, mnapeperusha vizuri timu yetu ya Young Africans kwenye chuo hichi. Tuwaombe kazi hii muendelee nayo, na nyie mwe balozi wetu wa kwanza kuhakikisha Yanga inakuwa na tawi hapa. Mnaacha historia yenu ya kuwa viongozi wa kwanza ambao mlishiriki kwenye kujenga tawi la Yanga kwenye chuo hichi. Lakini pia mtusaidie kuhamasisha watu waje kwa wingi siku ya Jumapili kwenye mchezo wa kihistoria. Sawa bwana? Asante sana. Sasa basi, kwa haya machache niseme asanteni sana, na utaratibu unaofuata atatuongoza waziri hapa kwa ajili ya kugawa hizi tiketi. Asanteni.
Wa michezo wa chuo ambaye anapewa tiketi
Rudisha meza nyuma sasa.